Alright, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital, Wasafi News. Bwana, nikumbushe kitu kimoja kwamba mimi nimependezeshwa na kuvalishwa na David Sportswear, raba kali fresh kama ambavyo unaona. Hata dada yangu Salha hapa amependeza na raba kali kutoka kwa David Sportswear. Bwana, leo tuko na Salha, moja kati ya wanamuziki wazuri kabisa wa taarab, na tuna vitu vingi sana vya kuzungumza naye. Hapa katikati tulisikia kwamba kuna matatizo fulani alipata ya kuumwa na vitu vingine kama hivyo, lakini good news ni kwamba leo tuko naye, tutapiga naye mastori na kujua nini kilitokea na vitu vingine kama hivyo. Salha, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Pendeza?
Asante.
Kwanza unang'aa.
Asante.
Bwana, kwanza pole sana, katikati hapa tulisikia ulipata matatizo ya kuumwa na vitu vingine kama hivyo. Mimi natamani kufahamu na Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Wasafi wanatamani kufahamu nini kilitokea, ilikuwaje ukaumwa na vitu kama hivyo.
Nilikuwa natoka kwenye kushuti video. Wakati namaliza kushuti video miguu ndio ikaanza kuniuma. Baada hapo nikarudi nyumbani, kurudi nyumbani sikutoka tena nje. Miguu ikaja ikaanza ikawa inazidi kuuma, inazidi kuuma. Ganzi ikaanza mwili mzima, mikononi, mdomoni, miguuni. Kwa hiyo nikajikuta baadaye napelekea hali imekuja kuwa kubwa. Sikuweza kuinuka, kutembea, kusogea, kwenda popote. Yaani hali ilikuja ikawa hivi kubwa. Kwa hiyo nasema ni kwamba yani ulinikuta mtihani mkubwa.
Pole sana. Na ulivyopata nafasi labda ya kwenda hospitali, labda madaktari walikuambia tatizo ni nini ambacho kilisababisha mpaka ukakutwa na hali kama hiyo?
Baada ya kwenda hospitali madaktari walisema tu na malaria 100 ndio ambayo ilikuwa imeonekana. Hakukuwa na tatizo lingine ambalo limeonekana, lakini yule daktari alisema jaribuni kwanza kwa imani yenu ambayo nyinyi mnaamini, jaribuni tena huko, maana malaria 100 sio kawaida. Kwa hiyo jaribuni na huko kwanza ambako nyinyi mnaamini Mungu wenu yupo, kwa sababu kila mtu ana imani yake. Baada ya hapo zikaanza dua, visomo, wengine yani nilitibiwa na watu wengi kiasi kwamba siwezi kujua ni nani alinisaidia, lakini Mungu ndio ambaye aliitikia vilio vya wengi, kwa sababu wengi walikuwa wakilia na mimi, ukiachia wachache walikuwa wakifurahia ile hali ambayo mimi nilikuwa nayo.
Kwa kipindi chote hicho ambacho ulikuwa unapitia hiyo hali ambayo ulikuwa nayo, unahisi kuna watu ambao walijaribu kukufanyia vitu fulani, labda kama mambo ya shirki, kukuroga nini,
Uchawi upo. Uchawi upo, mimi nimerogwa. Uchawi upo. Uchawi upo. Yaani upo.
na ulipata nafasi ya kwenda huko kwa upande wa pili, labda kutaka kujua aliyenifanyia hivi vitu ni nani?
Mimi niliwaambia muhimu kwanza nipone, kwa sababu unaweza ukamjua mtu alafu mwisho wa siku ukaja kukutana naye ukampiga hata chupa kwa sababu ya vile ambavyo kakutesa. Kwa hiyo kwanza nipone, na walionifanyia hivi mimi nimemshtakia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anawajua walionifanyia hivi ni nani na nani na nani.
Katika kipindi chote hicho ambacho ulikuwa unaumwa, sasa umelala, hautembei, haufanyi chochote, kuna watu ambao walikuwa bega na bega na wewe, kwa maana ya kwamba labda wasanii wenzako wa muziki wa taarab?
Waliokuwa bega kwa bega na mimi sana, wasanii wa taarabu ni mke wa mzee Yusuf, Leila Rashid. Alikuwa pamoja na mimi sana, japo alikuwa mjamzito, akaniambia sitaweza kuja kukuona, ila nilichokuwa nacho nitakutumia. Na alinitumia. Na aliamini Salha anaumwa. Unaona? Mwingine mkewe nani? Mke wa Anko Zumo, Habiba Zumo, Anko Zumo mwenyewe, Kiwewe, yani hawakuniacha, na Saida Mashauzi mdogo wake na Isha Mashauzi. Yes.
Pole sana.
Walikuwa wana support kuhusu mimi. Pesa imeisha, nawaambia pesa imeniishia nilipo, wanatuma. Inatakiwa nini? Inatakiwa hiki na hiki. Yaani ukiachilia wasanii ambao nilikuwa nao close up ni hao. Tangu naumwa mpaka nainuka. Yaani walikuwa kwamba hawawezi kupita siku bila kunipigia simu. Yaani asubuhi ikiamka lazima ipishane simu, kama sio ya Anko Zumo ya mkewe. Salha umeamkaje? Vipi, anaendeleaje jamani? Kwa hiyo nawashukuru, sina cha kuwalipa, lakini upenzi wao, yani wameonyesha kujali na kutetea uhai wangu. Hawakuwa na mamilioni, lakini walichokuwa nacho walinisaidia, walikitoa kwa ajili yangu. Walijali umuhimu wangu, walijali mapenzi yao kwangu, na waheshimu na nawapenda sana.
Sasa wakati wote ambao unaumwa, mimi natamani pia kujua kutoka kwako, ulipata matibabu ya kidaktari ama na wewe labda uliamua kwenda kwenye upande wa pili sasa, labda kwenda kwa waganga wa kienyeji?
Madaktari kama nilivyokuambia kwamba walikuwa hawaoni tatizo mimi naumwa nini. Ila nilikuwa na nesi ambaye alikuwa anakuja kuniona Kuna nesi alikuwa anakuja kuniona, ananipima pressure, ananipima yani moyo, alikuwa anafuatilia yani vipimo, na akija kama pressure imeshuka sana anasema imeshuka sana, wananipa dawa, labda hiki kimekaa hivi hivyo. Yani nilikuwa naye nesi Mama Rei, namshukuru amenisaidia.
Pole sana.
Asante.
Hongera bwana, mimi nimesikia umetoa ngoma mpya na Kayumba japo sijapata nafasi ya kuisikiliza. Kwanza ilikuwa Why Kayumba. Alafu sasa hivi naona kama kidogo unahamahama kwenye taarabu na unafanya fanya sana na muziki wa Bongo Flava. Tuliona na Lava Lava pia, this time Kayumba. Why Kayumba?
Kayumba kwanza ni mtu ambaye mimi nampenda. Nampenda kwanza, ni kijana ambaye ametoka kwenye BSS. Hajavunjika moyo, tofauti na vijana wote ambao wamewahi kutoka kwenye BSS. Walivunjika moyo wakaachana na mziki au wamefanya lakini hawakufanya mziki ni maisha yao. Ila Kayumba akafanya mziki ni maisha yake, amesimama nao mpaka leo. Mtu ukimwambia Kayumba anamjua Kayumba ni nani. Kwa hiyo nikaona lazima nifanye naye kazi. Ana kitu Kayumba, ana uimbaji wake, mimi napenda anavyoimba. Unaona, kwa hiyo hivyo napenda uimbaji wake Kayumba na nimefanya naye kazi. Hata Lava Lava nilikuwa nasema Lava Lava nampenda sana jamani, mimi napenda. Siku moja natamani nifanye kazi na Lava Lava, na Mungu alinijalia nikaja nikafanya naye kazi Lava Lava. Unaona, kwa hiyo namshukuru Mungu, ndoto zangu kile ambacho nataka Mungu ananipa kwa wakati ambao yeye Mungu anaona ni sahihi kunipa.
Ngoma inaitwaje na inapatikana wapi?
Ngoma inaitwa Nitajaribu, iko YouTube, bado video sijaiachia. Ipo kwanza audio, kwa hiyo wanaweza kuingia YouTube wakaandika Salha Music, wakasikia pale Nitajaribu na nyimbo zangu nyingine ambazo nimewahi kufanya.
Mimi pia kuna jambo moja ambalo natamani kusikia comment yako Salha, wewe kama mwanamuziki wa muziki wa taarab. Hapa katikati nilipata nafasi ya kupiga story na Mzee Yusuf, na jambo kubwa ambalo nilimuuliza ni kuhusiana na swala lake la yeye kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kurudi huko kwenye muziki wa taarab. Mimi nataka nisikie comment yako kwa kile ambacho Mzee Yusuf alikiamua. Kwako wewe unaona sawa kama mwanamuziki wa taarab mwenzake?
Mimi naona Mzee Yusuf hakufanya makosa kwa sababu kila mtu anaangalia chaguo lake lilikuwa sahihi. Yale ni maisha yake. Kila mtu adili kwenye maisha yake. Unaweza ukamwona mzee labda kafanya dhambi kubwa, kumbe wewe ndio una dhambi kubwa kuliko mzee. Kwa hiyo tusinyoshane vidole. Mzee Yusuf anafanya vizuri, amerudi, watu wamsupport ambao wanaweza kumsupport. Huwezi kumsupport muache. Lakini yule anayeweza kumsupport amsupport, kwa sababu mzee alivyoondoka kwenye taarab, taarab iliyumba, kusema ule ukweli. Yaani iliyumba. Kwa hiyo karudi kwenye game, msupportini, kwa sababu bado ni msanii mzuri na bado mzee anainua vipaji. Unajua baada ya mzee kusimama, wasanii wengi wa taarabu ambao walikuwa wanafanya nao kazi walikuwa wanahangaika. Mimi nilikuwa nikiwaona tofauti na alivyokuwa kwa mzee. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mzee kuacha kwake taarabu kuna watu kasababisha maisha yao yamekuwa magumu. Kwa hiyo alivyorudi mimi nimefurahi kwa sababu kuna watu pia wanapata riziki kupitia mzee. Sasa kwa nini unamlaani? Si mlaani, mwacheni, kila mtu adili katika nafasi yake. Mwisho wa siku kila mtu ana kaburi lake, kila mtu ana pepo yake, kila mtu lile unalolifanya ndilo litakalokusaidia wewe kwa Mungu. Kwa hiyo yeye mzee anajua yuko katika nafasi gani kwa Mungu, yeye ndo anajua. Kwa hiyo tusimlaani. Mimi nimefurahi kurudi kwake sana sana tena.
Haya bwana, la mwisho labda wakati tunamalizia na nisikie kutoka kwako Salha, nini tutarajie kutoka kwako baada ya tena ngoma hiyo ya Kayumba? Nini vinafuata sasa kutoka kwako?
Baada ya ngoma na Kayumba, kwanza nilikuwa naomba kwanza Shilole akae akijua kwamba kuna mtu anaitwa Salha anatamani afanye naye kazi. Shilole, Zuchu natamani nifanye naye kazi, ni mtu ambaye nampenda. Mama Khadija Kopa mwenyewe anajua. Yaani mimi nilikuwa naumwa kipindi kile ile I am Zuchu, bado naumwa, lakini sijalala usiku kucha naangalia Zuchu anafanya nini. Nikawa na rekodi kwenye simu yangu, kwa kupitia simu yangu nikawa namtumia Mama Khadija. Nikamwambia Mama Khadija, umeona Zuchu? Ah, anafanya vizuri. Akaniambia asante, mpaka nikapost kwenye Instagram yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye nampenda, natamani nifanye naye kazi. Diamond pia natamani nifanye naye kazi. Japo watu wananiambia huwezi kufanya kazi na Diamond. We nani? Yaani unajua kuna watu wanapenda kumvunja mtu moyo. Japo naambiwa mimi najipendekeza Wasafi. Mimi sijipendekezi Wasafi, lakini unakaa na watu ambao wanakupenda, wanaojali kile ambacho unafanya. Mimi nyimbo zangu zinapigwa Wasafi na wengine wanapiga, lakini Wasafi wanapiga nyimbo zangu, nazungumzia Wasafi. Yaani si nikaonekana kwamba wengine nimewatenga. Lakini napenda kile kitu ambacho kinafanyika. Diamond amesaidia wasanii wengi. Leo Zuchu amekuwa ni tegemezi katika familia kwa sababu ya Diamond. Tuseme ule ukweli, kina Mbosso, kina Lava Lava wanaweza kulea familia. Kwa hiyo kwa nini Diamond asisifiwe? Why? Apewe sifa yake kwamba anafanya kitu kizuri na anasaidia maisha ya wengine.
Kwa hiyo mimi natamani siku moja yani Diamond nifanye naye kazi na anishike mkono anisaidie, kwa sababu mimi sina management yoyote, sina bosi, sina manager, sina mtu yoyote ambaye ananisaidia. Ndio maana unakuta hata katika kazi zangu ufanyaji wa promo unakuwa uko chini sana, kwa sababu sina ambao wananisaidia.
Bwana, mimi nashukuru kwa time yako na nafikiri pia kilo chako Simba atakuwa amekisikia.
Inshallah nitafurahi sana. Na Mama Diamond pia anajua ambavyo nampenda. Sinasema ukweli bwana.
Ukweli useme.
Ukweli usemwe.
Poa, nilikuwa na Salha, moja kati ya wanamuziki wakubwa kabisa wa muziki wa taarab. Nikukumbushe kwamba mimi nimevalishwa na kupendezeshwa na David Sportwear kutoka kipande cha Kariakoo pale mkabala na msikiti wa Idrisa. Unaweza ukafika pale ukachukua raba yako kali kwa bei nafuu tu kuanzia shilingi 35,000 na kuendelea. Raba kali, kila aina ya kiatu ukihitaji utakipata pale kutoka David Sportwear. Behind the camera ni mwanangu Romy 255, this is Mchaga OG. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu ni mchaga_OG, utakuwa umetisha.